Mtazamaji wa Manara TV, mahali hapa nilipo ni Karume na hapa ni kijiwe cha kahawa. Unaotazama hapa nyuma ni wadau wa soka, na leo tunazungumza jambo moja tu. Ratiba ya michuano ya Ngao ya Jamii imetoka, inakwenda kupigwa pale jijini Tanga, na tutakwenda kuzungumza nao watuambie ratiba hii kubadilika, wao wana maoni gani. Karibu hapa tuwasikilize kila ambacho wanacho. Mtazamaji wa Manara TV, karibu hapa, na kumbuka hii ni Karume na mimi nimeamkia hapa kwenye kijiwe cha kahawa, na unawaona hawa wote wanaotazama ni watu ambao wanalijua soka vizuri kabisa. Ukija hapa na mada zako za mchongo, watajua kabisa umewalisha matango pori. Na mbele yako hapa ni mwenyekiti ambaye anakwenda leo hii kuwaongoza wengine kuwakilisha yale ambayo wanayo kuhusiana na mpira wetu. Ratiba imetoka michuano ya Ngao ya Jamii ambayo inakwenda kupigwa hapo jijini Tanga. Ratiba ni kama imebadilika. Mara ya kwanza awali hapo ilikuwa Yanga Afrika dhidi ya Azam FC na Simba Sports dhidi ya Singida Fountain Gate. Lakini hivi sasa ratiba inasomeka kwamba Yanga Afrika dhidi ya Azam FC na mtoto wao pendwa Faisal Salum mtoto kwa mara ya kwanza anakwenda kukutana na waajiri yao wa zamani. Lakini Simba yeye anakwenda kukutana na Singida Fountain Gate. Tunaye hapa atuambie ratiba hii kubadilika itakuwa na madhara yoyote ama haitakuwa na madhara yoyote. Asante, karibu na ujitambulishe.
Aya, asante mwandishi. Kwa jina naitwa Daudi Paulo, ni mshabiki wa timu ya Simba, ila hasa napenda mpira wa miguu. Nikisema mtu wa mpira, ina maana nafuatilia baadhi ya vilabu vikiwa vinacheza mpira, kiwemo Simba, Yanga, Azam, kina Singida na wengine na kadhalika, si ndio? Mada yetu inaongelea kubadilika kwa ratiba ya Ngao ya Hisani. Sawa. Swala hili nadhani lipo kikanuni zaidi, si ndio? Tukija kuangalia TFF ni baadhi ya kanuni nyingi sana washazikanyaga kwenye nchi hii. Sawa. Sijajua hili swala, hii kanuni imepangwa msimu gani, si ndio? Maana baada ya msimu kuisha wa ligi kuna kuwaga na dirisha la maoni kwa wadau. Sawa. Baadaye kabla ya ligi kuanza kuna kikao kinakalika, mwenyekiti ya bodi ya ligi na wenyeviti wa vilabu vyote wanapanga kanuni watakazozitumia kwa msimu ujao kwa ajili ya mashindano husika. Sasa hii kuniambia leo ratiba imebadilishwa, sijajua kwa upande wangu mimi ametumia kanuni ya aina gani. Sawa. Kanuni za msimu ujao na Ngao ya Hisani inahusu msimu ujao. Ina maana kanuni hazijatengenezwa. Lazima ukae na wenyeviti wa vilabu. Sawa? Waulize wana kanuni gani ambayo inawakera msimu. Kanuni namba 1 itakayokera ya kwanza ni ya kuhusu kiatu cha ufungaji. Sawa? Kanuni ya 11 ya TFF inaongelea tuzo na vikombe. Sawa? Tumeona ile kanuni imeleta mkanganyiko. Sawa? Ina maana kanuni walivyoitunga kwamba mfungaji bora atapewa kiatu kulingana na idadi ya magoli mengi aliyofunga kuwazidi wenzake. Kanuni ikaishia hapo. Kama wafungaji wakilingana magoli, kitaendelea kitu gani? Sawa? Lakini hii haikujitokeza msimu huu tu. Tuliona msimu wa mwaka jana George Mpole na Mayele hadi wanaenda kucheza mechi za mwisho za mzunguko wa 30. Kabla ya kuchezwa mechi za mzunguko wa 30, magoli yalikuwa yashalingana. Lakini kiongozi mmoja hapo wa TFF akaulizwa, akaanza kutoa mtazamo kwamba tutaangalia magoli ya penati na magoli mengine ya design nyingine. Sikujua huo mtazamo alikuwa anatoa kavaa kofia kama ya uongozi au mtazamo wa kichwani kwake. Sawa, kwa hiyo ndugu mwandishi, mimi kuhusu kanuni TFF bado wananikera sana. Tumeona kanuni ya mdhamini main sponsor wa ligi, kanuni ya 16 hawakuitendea haki, kumuingiza GSM kama mdhamini mwenza kwenye kanuni ile. Tayari ukienda kwenye kanuni yao ya 77 na 76 kuhusu vilabu kuvifahamisha maagizo ambayo wameingia na wadhamini kwa kuelezea wazi, hawakuvialika vilabu kutuambia mkataba wa GSM umefika 1 2 3.
Unawashauri nini?
Sawa. Kwa mimi nilikuwa na washauri kwamba bodi ya ligi na TFF wewe wanatuwekea mambo wazi kwanza. Tunaipokea taarifa ili ikija kutokea tusipokee kwa pressure sana. Hii taarifa wanavyotupa sisi, kila mtu anaipokea kwa staili yake. Yaani sawa na msiba unavyopewa sasa hivi msiba hapa. Mwingine mjomba wake, mwingine baba yake, mwingine mdogo wake. Kila mtu atapokea kulingana na aina ya mapokeo yake. Tumeona swala la Feitoto lilipokanyagwa.
Kwenye kanuni liko wazi. Sawa. Kwa mimi nilikuwa naomba kwamba kabla msimu haujaanza, sawa, wewe wanatuambia wanae, kanuni hii iliyotokea hivi msimu hapa, mwakani tumeirekebisha itakuwa hii moja kwa moja. Lakini mimi ya ngao ya hisani hadi sasa hivi sielewi. Kwanza, kwa nini mechi zimepelekwa Tanga? Bado sijajua sababu hadi leo. Sawa. Huyu huyu mwenyekiti wa bodi ya ligi, huyu huyu ndio mwenyekiti wa Coastal Union. Sababu ile mwenyekiti wa bodi ya ligi lazima ya kigezo cha kwanza uwe mwenyekiti wa klabu moja. Tunaonaje mwendelezo wa timu yake Coast anayoiongoza? Sidhani kama anafaa kuwa kiongozi wa bodi ya ligi.
Jina lako unaitwa nani?
Sawa, naitwa Daudi Paulo.
Asante sana.
Haya.
Mtazamaji, ni mdau wa kwanza huyo Daudi Paulo akitoa, anasema kwamba yeye haelewi namna ambavyo inaongozwa. Mdau wa pili huyo hapa, tambulisha majina yako na utuambie ratiba kubadilika unawaambia nini, au wewe unaona kuna nini ambacho kinakwenda kutokea kule Tanga. Karibu.
Nashukuru ndugu mtangazaji wa TV Manara Standard TV.
Jina lako?
Mimi naitwa Twa Saidi au Mdananda Platinum.
Kwa nini Mdananda?
Mwanachama wa Yanga African Sports Club.
Kwa nini Mdananda?
Mdananda maana yake yani mimi mara nyingi vitu vyangu yani nakwenda navyo na kuvipanga na silopoki kwa sababu navijua kiundani zaidi. Na vidananda maana na vinata naondoka navyo. Kusema ukweli TFF ukiwaangalia TFF wanakuaga kila kitu waga, kila miaka wanaleta kitu kipya cha ajabu. Unajua ukianza kuizungumzia TFF kabla haijaitwa TFF toka kipindi cha Fati kulikuwa na maajabu yao kina Marehemu Ndolanga, wakaja kina Lodiga Chilatenga wakabadilisha baadhi ya mambo. Yaani kina Lodiga Chilatenga ndio umeleta wachezaji walipo mishahara. Kina Lodiga Chilatenga ndio waliofanya klabu walete makatibu wakuu ikabadilika kuwa masio. Kwa hiyo mpaka wanakuja kina Malinzi, mpaka wanakuja hawa kina wale Skaria. Kuna baadhi ya mambo wa Skaria kayafanya mazuri na uongozi wote uliopita. Ila kuna tatizo dogo tu. Karia anapotoka kidogo ana ushabiki fulani. Kwa sababu fainali Tanga. Kuna nini kutoa tuzo Tanga. Haya ngao jamii Tanga. Anaulizwa juzi anasema eti kwa sababu Tanga na Dar es Salaam karibu. Haya tujiulize, Morogoro na Dar es Salaam, Tanga na Dar es Salaam wapi mbali? Kilomita 200 mpaka hapa Morogoro, kilomita 500 mpaka Tanga. Ina maana Tanga ndio iwe karibu kuliko Morogoro? Yaani point ya kwanza inasema kwamba hizi ngao tuzipeleke sehemu ambazo mikoa ambayo hawana timu za ligi kuu, kwa sababu washabiki wana hamu kuziona timu hizi kubwa, nao wapate nini?
Unamshauri nini? Kuziona.
Kuziona. Unaenda kupeleka mikoa ambaye klabu za ligi kuu zipo, alafu unarudia mara nne nne, na maana inaleta upendeleo.
Ndio.
Sasa hili kama unaoliongoza soka kwa kupendelea mkoa wako ndio upate zaidi nani, yani ile ipate mvuto zaidi wa kibiashara, kwa sababu watu wengi watakwenda kule, watalala mahotelini, wafanya biashara watafanya biashara, anavutia sana mkoa wake, upige hela. Hii sio hapa. Karia akakosea, ameteleza. Alafu lingine Karia nilichomwangalia, Karia anamaliza mwaka wake wa mwisho huu. Kwa hiyo anachofanya yeye anapiga hela mapema, kwa sababu Yanga na Azam anajua kabisa Azam hatoki.
Kwa amrudishi tena Kwa sababu gani?
Huyo arudi. Arudi kwa sababu Karia ana upenzi sana wa nyumbani.
Na nani?
Unajua tatizo Simba na Yanga, Simba na Uyanga Dar es nani Tanzania ndio unaharibu. Mtu anaenda kukaa TFF pale, analeta upenzi. Kidogo Tenga ndio anaenda vizuri. Jamali kidogo naye alikuwa na matatizo kidogo. Mimi Yanga naongea ukweli. Na huyu Karia analeta ile ya Jamali naye ana mapenzi yake ya Simba. Sasa hii mpira tunauharibu.
Unafikiri kwamba kuna kiongozi anaweza akaenda pale asiwe na mapenzi na hizi timu mbili?
Inaweza kutokea akapatikana mwenye afadhali, lakini sio kama hatakuwa na mapenzi kabisa. Kwa sababu Simba na Yanga ni ugonjwa mkubwa. Labda Kwenye soka letu kidogo namuona kina Ali Mayai Tembele au yule Asmani Nyamlani, inawezekana wale pamoja na wana timu zao, lakini kidogo wanajificha ficha.
Kwenye soka letu.
Hata kama unapenda jifiche, sio unajionyesha wazi. Kujionyesha wazi unaondoa ladha ya mpira. Kwa hiyo mimi ushauri wangu Karia hapa, ili swala kila kitu kupeleka Tanga ameteleza, na ili swala la kuzungumza kwamba kwa mfano labda hii masuala ya ufungaji bora. Ufungaji bora huu kama unavyosema wenye vitu wa vilabu wanaitwa. Baada ya wenye vitu wa vilabu kuitwa, alafu mwenyekiti wa bodi anatokea kwenye klabu. Huyu Steven Mguto ni mwenyekiti wa Coast. Kwa hiyo wanavyoitwa hao wanajadili, bwana msimu huu tunaenda.
Msimu ulioisha kulikuwa na kanuni hii, kanuni hii, kanuni hii, kanuni hii. Ipi ambayo haifai tuitoe, ipi nzuri tuendeleze, ipi nzuri tuingize. Lakini sasa hivi hatukusikia hilo. Sasa imeenda kimya kimya au utashi tu wa viongozi wa TFF. Yaani si hatuelewi hapa, hata kusikia tukusikia. Mara nyingine inatoaga maoni hadi kwenye vyombo vya habari, washabiki watoe maoni yao, hatujasikia. Karia hii umekaa na nani Karia? Umetoa wapi Karia? Kila kitu unapeleka Tanga baba, inakuwaje?
Bwana, asante sana. Jina lako unaitwa nani bwana?
Mimi naitwa Twa Saidi Sanze, Mdadanda platform, mwanachama da Young Africans Sports Club.
Jezi unazionaje?
Bwana, jezi za Yanga ziko poa sana.
Unayo?
Mimi jezi ya Yanga mpya natarajia kuchukua kesho kutwa.
Bwana, asante sana.
Asante, asante.
Bwana, karibu sana bwana Wakili Msomi.
Asante sana.
Wakili Msomi?
Naitwa Wakili Msomi.
Kwa sababu gani?
Kwa sababu ya vitu vidogo vidogo vya maeneo haya na watu wa mpira.
Tupe.
Kwanza inanishtua kidogo. Inanishtua kwa sababu naona malalamiko yameanza mapema sana msimu huu. Yaani sielewi shida nini.
Kwa kina nani?
Kwa wapenda mpira wanaojiita wapenda mpira. Lakini sasa naona malalamiko yameanza mapema sana. Yaani kama we unaamini wasiwasi ni nini kupangiwa na Azam na Mungo Lipuli nani, mpira si ule ule, si utachezwa hadharani?
Ndio.
Nini wasiwasi wako? Kwamba kuna shida yoyote labda utadhulumiwa?
Watu walijiandaa hivi lakini inakuja inabadilika inakuwa hivi.
Hakuna aliyejiandaa, wote tupo kwenye kurelax. Ligi imekwisha, tuko mapumzikoni. Kama umejiandaa kwa kuloga kwenda kutaja majina ya watu, hapo kweli itakuwa mtihani. Kama uliwataja wale baadaye ukabadilishiwa, hapo itakuwa mtihani. Lakini kama umejiandaa kimpira, basi mbungi litapigwa, watu watakayeletwa, wewe shukuru Mungu.
Au sio?
Kwa sababu ndio mpira. Sasa mimi naona kabisa Karia ameanza kuimbwa asubuhi mapema sana.
Ina maana gani? Ina dalili gani?
Ina dalili Karia mwaka huu kila mahakama atahitaji afikishwe yeye.
Kwa nini?
Ligi itakuwa mbaya, kila mashindano yatakuwa mabaya kwa sababu tayari watu washaanza kuona ubaya ubaya.
Au sio?
Huu msimu ni ubaya Ubaya.
ubaya.
Ndio kitu ambacho kinakuja kwa sababu ukiangalia Simba labda tetesi wakati zinasema Simba na Azam, mimi nasema tetesi kwa sababu haikuwa official. Sikuwahi kumuona kiongozi wa TFF au kwenye ratiba. Kama kuna mtu yoyote mwenye ushahidi aniletee kurasa za TFF ambazo za mitandao ya kijamii ambazo zimetangaza hili jambo official kwamba huyu atakutana na huyu, huyu atakutana na huyu. Mimi nitampa kongole na 10,000 yake nayo hapa hapa.
Au sio?
Lakini kama hakuna official kwenye kurasa za TFF wenye mpira wao, leo wamekuja wanakuambia kwamba huyu atakutana na huyu, huyu atakutana na huyu. Wewe ulikuwa umetarajia haya. Hapo ulitarajia, matarajio yako hayakatazwi, lakini usiwapangie watu cha kufanya kwa kile ambacho kinaenda kutokea.
Sawa, na unawashauri nini ambao wanaonekana kama wameanza kutoa hofu mapema kwa Wallace Karia? Unawaambia nini?
Mimi nawashauri wajiandae kwa sababu hivi vitu nafikiri umeona Simba misimu miwili amekosa ubingwa. Hakuna kwenda mahakamani wala kwenda Ikulu wala kwenda wapi kuandamana barabarani wala kwa Karia hawajamuimba mbaya. Sasa nini saa hizi tayari tunaanza kumuimba Karia mbaya kwa sababu ya kupangwa na Azam?
Unafikiri kwa
Azam ameleta mshambuliaji wao yule Kijeba.
Yupi? Yupi huyo?
Leo kuna vitu unajua watu wakimchukua Kibwana alafu akienda kumpanga na yule Diao tayari wanaona Kibwana anaenda kuonewa, anapigwa makonzi. Sasa hapa ndio kwenye malalamiko yanaenda kuzaliwa hapa. Niwaambie tu, huu ni mpira, sio mchezo wa ngumi. Umeelewa? Kwa kama ni mpira wajiandae. Sawa. Kuna issue nyingine labda tunasema kwa nini vyote anapeleka Tanga. Ya kwanza mcheza kwao ni Mtunzwa. Sawa eh? Lakini hata mimi
kuna baadhi wanasema kwamba uwanja haukidhi mahitaji, ni mdogo sana kwa Simba na Yanga ule uwanja Mkwakwani Tanga ule.
Watuwekee tu kiingilio kikubwa tukastarehe. Kwa sababu ujue mpira ni starehe.
Pichi haina mvuto.
Pichi haina mvuto na tumeona fainali ya kombe la FA imechezwa kule. Sawa. Sasa unahitaji mvuto gani? Mvuto unahitaji upakwe uwanja. Pichi haina mvuto. Mbona fainali ya kombe la FA, ngao ya jamii na kombe la FA?
Kwa sababu uwanja wa CCM Kirumba ndo mbadala wa uwanja mkubwa wa Benjamin Mkapa.
Yaani saizi ukiongelea CCM Kirumba na Mkwakwani, ukiongelea pichi ya kuchezea, Mkwakwani nzuri kuliko CCM Kirumba.
Wewe.
Yaani hiyo ni nakwambia Mkwakwani Ndio maana nimesema hivi, maoni yangu.
watu wachache sasa uwanjani.
Kama wataona watu wachache na uhitaji ni mkubwa, kiingilio cha chini 20,000, Kiingilio cha juu 50,000. Sawa? Tutoshe watu wachache, twende tukaangalie mechi, wengine watatusubiri kwa Mkapa. Changanyikeni, sio lazima wote tukajazane.
Sawa, mimi nakuuliza swali moja tu la kizushi.
Yes,
Baba, jezi ziko wapi? Kila msimu jezi za Simba zinachelewa sana. Alafu tukio kubwa la Simba Day pale watu wanakuwa wanavaa jezi za msimu uliopita. Mtavaa jezi za Fred Vunjabei.
Fitina sasa hivi zimeshakwisha.
Jezi zipo?
Fitina sasa hivi zimeshakwisha.
Jezi zipo?
Mbinu za kivita watu wamegundua, wamenyofoa, wamechukua chao, wameweka pale. Sunderland the only one.
Unamaanisha nini? Unamaanisha nini?
Huyu ni mwana Simba, Sunderland. The only one. Ni mwana Simba. Hawezi kukwamisha jambo la Simba lolote.
Wewe.
Huyu ni mwana Simba ambaye tunamjua, na ndio maana hata ukimtafuta unampata Msimbazi pale.
Sawa.
Juu.
Sawa.
Ni mwana Simba ambaye tunamjua, hawezi kukwamisha kwa makusudi jambo la Simba la aina yoyote.
La Simba
Hivyo ni watoe shaka. Andaa tu pesa yako ya kununua jezi. Jezi utanunua hata mimi nikizitaka, ndio maana tumeambiwa hata mimi nikizitaka kuanzia 100 nauziwa jumla na kuja kuwauzia watu.
Wewe.
Namba za simu zipo, kila kitu. Uliwahi kuiona hii? Inapatikana kiwepesi misimu miwili iliyopita. Mimi mwenyewe msimu uliopita niliapa sivai jezi, nimekuja kuvaa jioni kwa sababu ya hamasa tu. Sawa eh? Lakini nilienda pale nikataka kuvunjwa mguu, nikaondoka. Binafsi sikufurahia kile kitu.
Ila raundi
Kwa sababu hii tunanunua jezi popote. Watu wanasema duka la Sunderland sijui moja mawili. Jezi sio lazima ziuzwe kwenye duka la Sunderland. Akiwemo mdau mkubwa muuza jezi Shaffih Dauda aliwahi kulalamika jezi ya kupata za Simba kwenye duka lake. Kwani jezi lazima tukanunue kwa Sunderland?
Jezi za Yanga umeziona?
Nimeziona. Jezi za Yanga nimeziona. Nimeziona kwenye simu. Sijaziona live.
Na wanavaa huko bana.
Hapa sijui kama kuna mwana Yanga mwenyewe. Ingekuwa Simba saizi tayari ungeona hata jezi 15 hapa.
Kwa kunaambia watu wa Yanga hawajavaa jezi zao.
Kama yupo hapa mwenye jezi, huu mate kama yupo Yanga mwenye jezi mwambie aje mbele hapa.
Wewe.
Si umate tumejaa hapa.
Kwa nini sasa unahisi kwa nini watu wa Yanga pesa hakuna?
Bwana, zitoke wapi jezi?
Bwana, inaenda kupigwa michezo ya Ngao ya Jamii katika dimba la Mkwakwani Tanga pale, na umesikia amesema watu wameanza mchecheto mapema, wanamlilia Wallace Karia, maana yake ni ishara ya uoga. Malizia.
Namalizia. Kwa msimu huu hatuna masiala.
Onana.
Onana mbavu ya moja. Kama mbavu moja.
Aubini huyo.
Sijui unanielewa eh?
Nakusikiliza.
Alafu ukimpa mbavu Onana, ukimpa mbavu Aubini, alafu Baleke anaenda kusimama. Nyuma yake hapa anasimama Chama.
Barcelona itoki. Barcelona haitoki.
Sijui tunaenda kufanya nini yani. Sijui tunaenda kufanya nini msimu huu. Na huu ndio wasiwasi.
Wewe.
Sasa wewe unaenda sijui unasajili kabeki kutoka Uganda hapo kako humu, si tusilaumiane.
Wewe.
Kwa sababu mwaka huu tunajiandaa na Super Cup.
Mayele si yupo au Mayele nafikiri
Fiston Kalala Mayele.
Kwa mtazamaji. Bwana, hii nikumbuke ni Karume bado tuko hapa
Mambo ni mengi, muda ni mchache.
Mayele vipi hapo?
Nasikia kuna ofa ya milioni 600 na mshahara wa milioni 40. Mimi sijui.
Umesikia?
Lakini sijui kutoka wapi. Kwa sababu sasa hivi anachokifanya tajiri hataki mambo mengi. Oh, mchezaji bwana anagoma, sijui anagoma, lete simu. Huyu tajiri namba moja.
Yupi huyo?
Tajiri namba moja mtoto Afrika. Ni mmoja tu Tanzania nzima.
Mo Dewji.
Na Afrika. Huyu ananyanyua simu, anampigia yule mchezaji, wao wanasemaje?
Mohamed Dewji.
Haya njoo.
Kwa maana yako Fiston anakwenda Simba.
Mo aliwahi kusema Fiston ni mchezaji mzuri.
Lakini
Ni mchezaji mzuri. Kama atapata nafasi ya kumsajili, atamsajili.
Ila
Fiston amilikiwi na Yanga. Hilo ndio kitu ambacho
mkataba mwaka mmoja unautoa.
Mkataba mwaka mmoja upi?
Wa Yanga na Fiston.
Mimi naitwa nani? Wakili?
Msomi.
Wakili Msomi. Naomba unisikilize. Nasema hivi. Fiston Kalala Mayele hamilikiwi na klabu ya Yanga.
Anamilikiwa na nani?
Anamilikiwa na mtu kutoka Kongo.
Bwana, mtazamaji wa Manara TV, ni wakili Msomi anataka kuharibu hali ya hewa, anataka kuchafua hali ya hewa. Bwana, umezungumza, mimi nakushukuru sana. Na kutoka hapa mitaa ya Karume, kijiwe cha kahawa, anakuja kuzungumza masuala yake. Sawa, sawa, jo, sawa. Amesema acha aendelee. Amechokonoa mada. Jo, mpishe. Mpishe. Swala la Mayele limemleta shabiki wa Yanga anataka kutetea. Unazungumzaje? Amezungumza kwamba Mayele amilikiwi na Yanga.
Mimi nafurahi sana. Washabiki wa Simba wanadili sana na timu ya Yanga kuliko timu yao.
Kwa nini? Kwanza umesikia usajili wao?
Nimeshasikia. Unajua Onana
Amekutajia huko Onana, Abini,
anapokuja Simba Kama alivyokuja Juma Balinya kutoka Uganda. Sasa kwa mfungaji bora kule.
Ndio.
Samponge sasa kwa mfungaji bora Rwanda.
Ndio.
Ligi nyepesi hizi, akija hapa hana chochote.
Wewe.
Sasa ligi ya Rwanda na Tanzania sawa?
Mimi sijui.
Ligi ya Tanzania ni ligi nzito, ligi ngumu. Rwanda mfumo wao wanakaba njia. Tanzania mtu na mtu.
Mtu na
Sasa magoli mepesi unayofunga Rwanda hapa ufanye kazi.
Eh?
Mayele anafunga magoli hapa. Goli nondo kweli. Yaani mtu mwanaume kweli anatoka jasho.
Kwa sababu una Diarra golini.
Umepata vizuri. Diarra mwenyewe ni kiungo, hatumhitaji kipa, yote tunamuita kiungo.
Yule sio golikipa?
Mpira unaanza nyuma, yaani yule ni kiungo.
Kwa golikipa nyinyi hamna.
Golikipa si hatuna, yule ni kiungo.
Kwa kama msajili golikipa sasa.
Maana yake alafu Alafu yani Mayele kwenda Simba kama Manchester kumtaka Mbappe ni swala ndoto za mchana.
yule acheze namba 6. Ah bwana.
Mayele anaenda.
Rudia, unasemaje? Unasema
Mayele Simba kumchukua Simba kama Mbappe kwenda Manchester United.
Wewe kwa Manchester hawana hela ya kumchukua Mbappe.
Manchester United watakuwa na jeuri ya kumchukua endapo ule Mwarabu kama atachukua timu.
Kama sio hivyo,
lakini vile vile alivyo, subutu. Hawezi kumchukua Mbappe.
Mnakutana Tanga kule.
Kwa sababu Mwarabu.
Sasa Yanga mnakutana nani Tanga pale.
Ni kweli duniani Mwarabu ndo mwenye hela. Mwarabu ana tabia moja. Hela yake hataki atangazwe.
Garibu huyo.
Gharibu Muhammad. Waarabu wana tabia, wamesimama sana kwenye dini. Hela aliyokuwa naye Gharibu anajiweka wazi, yani Muhammad mtoto mdogo tu.
Gharibu azungumze.
Kwa sababu Gharibu anatumia City. Huyu tajiri wao jamaa ni tajiri wa mitandao, tajiri wa mipasho. Anakesha siku zote kwenye mitandao. Washamwona Gharibu anakesha kwenye mitandao.
Wewe.
Ushamwona Gharibu anabishana bishana na watu kwenye mitandao.
Wewe.
Tajiri yule aongei.
Ndio.
Na kumuona kwake kwa tabu.
Ndio.
Yaani Mo anashinda hadi na watu walala njaa, unashinda. Tajiri unashindana na mtu maskini. Unabishana na mtu maskini kwenye mtandao.
Wewe.
Wewe kweli tajiri, si mambo ya Kiswahili.
Sasa kwa hiyo kwa mfano mkikutana kina Onana Tanga pale. Malizia.
Narudia tena. Onana kwa wenzetu wanamuona mchezaji mkubwa, si kwetu mchezaji mdogo sana.
Ubini yule wa ASEC,
kwa sababu Afrika Mashariki na Kati mchezaji tuliokuwa naye Afrika Mashariki na Kati ni huyu ni Aucho peke yake.
mmoja,
Wachezaji wetu wote Afrika Magharibi, Afrika ya Kati.
Lakini kwa Afrika Mashariki mchezaji huyo
kesho anatangazwa Maxi. Winga mmoja kutoka Isimanyema.
Wewe bwana usimalizie hizo.
Tunaanza baraa kesho sisi.
Usimalizie hizo story.
Kesho ndo tunaanza baraa.
Kwa hiyo tuweke bando mapema.
Uweke bando mapema, muda wetu saa 6 usiku.
Tukeshe kwenye mitandao kwa sababu ya Maxi.
Na kwa nini Yanga wanafanya saa 6 usiku?
Maxi ni nani?
Maana watu wanavyosubiri mpaka usiku, mafansi wanakuwa wengi kwenye mtandao.
Maxi ni nani huyo?
Maxi ni winga mmoja kutoka Isimanyema. Mtu mmoja anapiga kushoto na kulia hapa, anatumia sana shoto. Anaingia anatoka, anaingia anatoka.
Bwana
Ukiona anatisha.
Bwana ukisikiza mpira hapa Karume hapa, uingize timu uwanjani. Mimi nakushukuru sana bana.
Kwa hiyo hili Hili mimi limenichoma kwa sababu gani?
asante sana.
Wewe mke wangu mimi. Mke bado mimi ananitaka. Nitamchukua, nitamchukua mkeo. Mimi mkeo.
Mimi sina kunyang'anya mkeo.
Uninyang'anya wakati mimi nina pesa.
Pesa si una?
Pesa ninayo.
Wewe.
Mayele mimi kunyang'anywa kwangu, sinyang'anywi na Muhindi. Ukisikia mimi nimenyang'anywa, nimenyang'anywa na Mwarabu mwenzangu. Wewe ushasikia Uingereza kuna Muhindi kaenda kuchukua timu?
Kweli?
Ushasikia Uingereza au Ufaransa Muhindi kaenda kuchukua timu?
Bwana we. Wewe bwana ni mtu kutoka mkoa gani, kabila gani bwana?
Mimi bwana kabila langu, kipaji changu kuongea.
Ah, kabila lako kwanza.
Ndio nakwambiaje?
Wewe mkoa mtu wa wapi?
Ukisikia Mzalamu kuongea sio kawaida yake.
Ah, Mzalamu.
Mimi Mzalamu namsema mwizi mpaka anakufa.
Mwambie chochote Mzalamu kwa Kizalamu basi mwambie Garibu kuhusiana na Fiston Mayele.
Gharibu kuongaze miyangu. Chonde chonde miyangu. Ulowe kwae kwa pua ngwani mwalangu. Mimi nakwambia kweli, Gharibu amenielewa mimi.
Eh bwana, jina langu naitwa David Felicia, niko kutoka hapa Karume, kijiwe cha kahawa. Na unawatazama wote ni watu wa mpira. Kumbuka mwanzo nimekwambia ukija na stori zako za uongo watakutoa nishai ya watu wanaojua mpira vizuri. Na kwa hayo mimi nimefika mwisho, na washukuru sana. Asante na wakati mwingine.
Nasemaje, dukuduku nimelitoa Shabani Madobe kumtenda kimwana imwana naye kabwela kabwela mai imwana. Kwa heri.
Asante.